Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kujalia mbele huko, lakini hakusema kitu kikubwa sana.
Kwani nini ambacho kilitingisha mahusiano yako na Shilole mpaka mkasema ah, huyu kushoto huyu kulia?
Ah, sasa tuhojiane mambo ya msiba hapa, kwa sababu tuko msibani, sio? Umeelewa kwa sababu gani? Tunatakiwa tuheshimu na tuheshimu na mahusiano yake ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Sasa tuanza kumzungumzia mtu ambaye tayari ameshakuwa na mahusiano yake mengine, anafanya mambo yake mengine, sio kitu kizuri, umeelewa? Ah, mimi sina kwa kweli, hapana, mimi sina.
Eti wanadai kwamba bado unasubiria chochote inaweza kutokea, hata dodo ikadondoka kwenye mwarobaini, kwa maana Shilole akarudi kwenye mikono yako.
Hapana, zamani ndio nilikuwa nasubiria, lakini sasa hivi. Zamani miaka hiyo, unajua tulishakuaga zamani, lakini sasa hivi hapana tena, sina ninachosubiri. Ni vile tu nasubiri tu Mwenyezi Mungu anilete mtu sahihi, sijui umenielewa bwana. Mwenyezi Mungu anilete mtu sahihi kwa sababu sitaki tena kukurupuka, sijui umenielewa. Maana unaweza ukakutana na mtu ukajua O, kumbe sio O, ni zero. Kwa sababu zero na O waga zinafanana. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu ukajua huyu ni O, kumbe ni zero. Kwa hiyo sasa hizi nipo kidogo katika kutulia, kutafakari maisha, kuangalia hivyo, nipo katika kutulia kwanza.
Kwa maana dada Shilole, kwa maneno yako ambayo umeyasema hapa, hutakiwi kukurupuka. Unataka kuniambia kwamba ulikurupuka?
Kwamba kufanyaje? Ano? Sikukurupuka, ndio maana tulikaa. Ndio maana tulikaa, tumekaa. Ndio maana tulikaa. Sikukurupuka. Tulikaa, imetokea tu kwamba mambo yameisha, yameisha. Very simple.
Lugha ya kiwanaume sana hiyo, brother Romy. Tukatae tukubali, mwanaume yeyote kukubali ukweli na kuendelea na maisha mengine ni ishu kubwa sana. Umezungumza mambo kwamba unaweza ukatarajia ni O kumbe sifuri. Simaanishi tuzungumze ubaya wake, lakini tuna kipi cha kujifunza kama kijana kupitia wewe? Tuko na wewe leo hapa, kuna kipi cha kutuambia vijana?
Mimi vijana, kitu kikubwa cha kuwaambia vijana wenzangu, au sijui mimi nimezeeka, I don't know, lakini vijana wenzangu mimi bwana, kikubwa cha kuwaambia, hakuna kitu kibaya kilichowahi kuumbwa kwenye hii dunia kama umaskini.
Yeah, kwa experience yako. Na akija
Umasikini. Kwa hiyo kadri unavyoishi, pambana sana uondoe kitu umaskini kwenye maisha yako ama kwenye familia yako. Yaani pambana sana kuondoa umaskini. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikakaa leo nikamwambia kijana mwingine yoyote kwamba umaskini ndio kitu cha kupambana nacho kuliko kitu kingine chochote. Achana na mapenzi, sijui ndoa, sijui nini, yani vyote hivyo viweke pembeni. Vitu vingi vinatokea kwenye maisha yetu, viwe negative ama positive, lakini umasikini huwa ndio chanzo cha kwanza cha usababishaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo kikubwa cha kuambia vijana ni hivyo, tupambane kama.